Mungu ni mwema sana.
Bila shaka maombi yako leo yamefanya kazi na Simba amepata matokeo.
Na kweli na mimi mmeniunga mkono sana siku zote. Mmekuwa pamoja na mimi. Mnasema mchungaji yuko wapi? Mnakuja tunaongea. Mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuniunga mkono. Hatimaye kazi niliyopewa naenda kuimalizia.
Kilichokusukuma kufika kwenye uwanja huu wa Mwembe Yanga na si kukaa nyumbani kuangalia kwenye TV ni nini?
Kilichonisukuma siku hii ya leo ni kuhakikisha Simba anaenda makundi, anaenda robo finali akiwa anaongoza kundi na mimi nikiwepo na wenzangu. Yeah, nilikuwa siwezi nikakaa na wenzangu mwenyewe nyumbani wakati wenzangu wako huku. Nikasema ni nijumuike nao siku hii ya leo. Yeah.
Ulitarajia pengine Simba kupata ushindi huu wa bao 2-0 na kuongoza kundi A kwenye hatua hii ya makundi kombe la shirikisho?
Mimi nitegemea Simba atafanya vizuri maana Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina shaka. Constantine sio anacheza na kaka zao, sio huyu Constantine. Huyu kwanza mashindano ni mgeni kabisa. Kwa hiyo nilitegemea Simba atashinda. Kwanza nimeona Simba leo kashinda magoli machache. Lakini niliona zaidi ya tatu kwa sababu watu wamekosa magoli mengi sana. Yeah.
Magoli mawili yaliyofungwa Kibu, Ateba, lipi ambalo limekukosha zaidi?
Lakini Dennis ilikuwa ni bora zaidi. Ilikuwa ni very fantastic. Ile ilikuwa ni bonge la goli. Goli zuri kabisa. Yaani lile unaweza kuombea chochote lile goli. Yeah. Kwa hiyo wana Simba wala sio na wasiwasi na timu yao. Hii ndio timu yao ambayo mwaka huu tunaiona ikienda finali mpaka nusu finali. Yeah.
Finali.
Kwa sababu sasa hivi sisi tutakutana na mshindi wa pili wa kundi linalofuata. Tumemkwepa Berkane, tumemkwepa Zamaleki, tumemkwepa na nchi kama timu kama tatu hivi tishio tumezikwepa. Kwa hiyo lazima tutakutana na mshindi wa pili. Kwa hiyo mshindi wa pili tena raha nzuri au vizuri zaidi tunaanzia away. Tunaanzia away tunamalizia Dar es Salaam. Najua tena uwanja huu haukopeshi mtu. Yeah.
Unakiri kwamba anayeshika nafasi ya pili ni kama kibonde fulani hivi?
Siku zote anayeshika nafasi ya pili anakuwa tofauti na namba moja. Kunakuwa na ubora. Lakini nikwambie ukweli, Simba ya mwaka huu itafanya mambo makubwa sana barani Afrika, maana ina tofauti ya wachezaji, ma MVP karibu wengi wako pale, vijana wadogo wenye energy ndogo. Kwa hiyo hao ni watu ambao tunategemea watafanya kazi kwa muda mrefu zaidi. Tunaona mpaka finali ikifika wachezaji hao watakuwa wameiva vizuri zaidi. Na tukumbuke hii timu inajengwa, lakini ndio inafanya mafanikio kiasi hiki. Yeah.
Cha kumwambia Ahmed Ally, lakini pia uongozi mzima wa klabu ya Simba kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika leo hapa.
Ni hivi hivi muungano wa kuwa kitu kimoja ndani ya Simba ndio uendelee. Yaani umoja ndio unasababisha yote haya. Ile nendeni pamoja, mnakuwa pamoja, mnachangia pamoja, mnakuwa joint, mnakuwa kitu kimoja, kuanzia benchi, kuanzia wanachama, wapenzi. Hii imeleta picha nzuri. Umoja ndio unaleta mafanikio yote haya. Na mchungaji naye akiwepo. Yeah.
Ulipiga maombi sana bila shaka.
Kama kawaida wewe ulichelewa hapa, nimepiga magoti hapa baada ya mechi kuisha.
Sasa mara baada sasa ya mnyama kutinga hatua robo finali na kuongoza ligi, kuna maombi pia ya kushukuru bila shaka.
Nimeomba sana. Kwa sababu nimefunga sana. Huyu bwana ndo ananijua vizuri.
Ulifunga?
Nilikuwa mnene sana, sasa nimekwisha sasa hivi.
Ulifunga kwa muda gani?
Nilikuwa nafunga kila mechi nafunga. Kila mechi. Hii ya leo sikufunga.
Kwa hiyo hapa
Kwa sababu ni mechi ambayo niliona ni ya kurelax, maana tushafuzu. Yeah.
sawa, tupate maombi ya kushukuru.
Mimi kitendo cha kuonana na mimi tu mpaka mida hii hapa, wewe umeshabarikiwa. Kitendo cha kuonana na mtu na hiki chombo cha Mpenja kitazidi kuchanja mawimbi zaidi, maana kimekutana na mchungaji.
Amin. Amin.
Na wewe vile vile utastawi, utastawi kama mtende wa Lebanoni unavyostawi.
Amin.
Utastawi na utang'aa kama jua la asubuhi linavyong'aa kuanzia sasa.
Amin. Amin.
Na watu wote waseme amen.
Amin.
Amen.
Na kwa namna ambavyo umeona kwenye maono yako, kilichowaponza wale watani zenu kuishia hatua makundi ni nini?
Asante. Kwanza Yanga hana uzoefu na mechi kubwa za maamuzi. Mkumbuke huyu bwana akakaa miaka 28. Hajawahi kwenda robo finali. Kwa hiyo ilikuwa safari hii ni mara ya pili. Mwaka jana kakwepa, tumemwacha uwanja, amekuwa na washabiki, ameshindwa kuscore hata goli moja tu. Goli moja tu la kuscore. Yanga wameshindwa. Sasa watu wasaidie wafanyeje? Washabiki wa kwao. Wao wamejazana. Kila kitu huko nyumbani. Unashindwa kupata goli moja. Hata la patu papatu umeshindwa kulipata. Sasa mtasaidiwa vipi sasa?
Tungewaombea basi angalau.
Mimi sijajua na mambo gani, lakini uone Simba inavyostawi. Kila kinachofanya kinafanikiwa.
Na kwa maono ukichungulia hivi baada ya kutinga robo finali mpaka hatua gani ndio itakuwa ya mwisho kwa Simba?
Simba ni finali ambayo nategemea atacheza Simba na Zamalek. Ndio finali naiona Simba.
Ukichungulia kwenye maono.
Naona Simba atacheza na Zamalek finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Hilo limetiki.
Hiyo ni shati kwa sababu tulikoanzia ni kugumu zaidi kuliko kulikobaki. Kuliko baki ni ndo kufupi kuliko tulikotoka.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, Mungu akubariki na uzidi kustawi kama nilivyokuambia. Asante sana.
Tunaona baraka zenye.
Yani baraka zile ndio hizo. Leo umeona na mimi leo mambo yako yatafanikiwa. Kuanzia kesho utaniambia.
Sawa.
Mambo mengi yatafunguka. Kama hujaolewa utaolewa, kama una mtoto utapata mtoto, wala usio na wasiwasi.
Amin.
Asante sana.
Wakafuzu moja kwa moja.
Desemba 15 mwaka huo huo, Bravos akashinda 3-2 dhidi ya CS Constantine. Bravos akiwa nyumbani Januari 5, Bravos akala goli 4 chuma 4-0 kabla ya Constantine kushinda pia 3-0 na CS Sfaxien ya Tunisia Januari 12. Shefondo Malone, eneo kama hilo linafanana fanana namna alivyocheza dhidi ya Haji Hassan dhidi ya Sfaxien, akapoteza mali eneo lile lile. Haji Hassan akafunga bao ambao baadaye Simba akasawazisha na kufunga bao la pili. Lakini pia dhidi ya Bravos, makosa binafsi ya Shefondo Malone yakafanya Bravos wapate goli. Mmoja kati ya wachezaji imara sana ndani ya kikosi cha Simba, na makosa ni kwa wachezaji wote. Football ni game ya makosa, mchezaji hawezi kuwa perfect 100% kila mechi. Ziko nyakati atapatia, nyakati atakosea. Anagonga pasi chache Constantine, Simba anachukua mali tena. Fabrice Ngoma, mmiliki wa kandanda Simba 72%. Inaonekana wazi kabisa Kibu Denis Prosper 27% kwa Constantine. Wakafuzu moja kwa moja kutokana na matokeo ya head to head na Bravos. Jaribu kuweka sasa ndani, Kibu Dennis anapambana, Ateba alijaribu kuingia lakini goalkeeper Zakaria Halfaya amewahi mali ile. Sfaxien mechi ya kwanza walipoteza nyumbani dhidi ya CS Constantine Novemba 27. Constantine wakashinda dhidi ya Simba nyumbani Desemba 8, 2024. Desemba 15 mwaka huo huo Bravos akashinda 3-2 dhidi ya CS Constantine. Bravos akiwa nyumbani Januari 5, Bravos akala goli 4 chuma 4-0 kabla ya Constantine kushinda pia 3-0 na CS Sfaxien ya Tunisia Januari 12. Shefondo Malone, eneo kama hilo linafanana fanana namna alivyocheza dhidi ya Haji Hassan dhidi ya Sfaxien, akapoteza mali eneo lile lile. Haji Hassan akafunga bao ambao baadaye Simba akasawazisha na kufunga bao la pili. Lakini pia dhidi ya Bravos, makosa binafsi ya Shefondo Malone yakafanya Bravos wapate goli. Mmoja kati ya wachezaji imara sana ndani ya kikosi cha Simba, na makosa ni kwa wachezaji wote. Football ni game ya makosa, mchezaji hawezi kuwa perfect 100% kila mechi. Ziko nyakati atapatia, nyakati atakosea. Anagonga pasi chache Constantine, Simba anachukua mali tena. Fabrice Ngoma, mmiliki wa kandanda Simba 72%.